Nafasi ya Malagala. Safi kabisa. Safi. Tunarau wengine tawi la VETA Kionda, karibuni sana wakina mama wa nguvu.
Ndugu zangu, katika suala la ukatili wa kijinsia hili hatuwezi kulifungia macho kama serikali. Tuna changamoto kubwa sana ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia kwa watoto na kwa wamama. Niwaombe jeshi la polisi na vyombo vingine mnavyoshughulikia jambo hili kuhakikisha mnakuwa na ubunifu, mnakuwa na mbinu, mnakuwa na teknolojia ambayo itasaidia, kwa sababu kama tatizo lipo na bado limeendelea kusogea, maana yake hapo bado tunahitaji ubunifu wa hali ya juu katika kuhakikisha tunakwenda na hiyo kasi ya mabadiliko na tabia mbovu ambazo zinaonyeshwa na baadhi ya wananchi ambao sio waaminifu. Tuwalinde watoto wetu. Sisi tumelindwa na sisi tuwalinde. Tuwalinde wamama. Hakuna baba bila mama, hilo ni ukweli. Na hakuna mama bila baba, hilo ni ukweli. Kwa hiyo tunategemeana. Tusiache mmoja akateketea au tusiache mtoto wa leo akaumia, maana yake kesho yake atakuja kutulaani sisi hatukumsaidia. Ndugu zangu, tunaposema ubunifu tunamaanisha ni yale mawazo mapya, mtazamo ambayo inalenga kututofautisha katika mambo ambayo tunayafanya ya kutuletea maendeleo. Lazima tuwe wabunifu. Tunao wanawake wafanyakazi, wana malengo, wanapewa mipango, wanapewa mikakati. Sasa ni namna gani wanabuni katika maeneo yao ya kazi ndicho ambacho kinasisitizwa hapa ili kuendelea kumkomboa mwanamke. Lakini tunao wafanyabiashara wanawake. Nimepitia biashara nyingi hapo, nimepitia mabanda. Ni namna gani wanabuni shughuli zao, ni namna gani wanaziboresha ili zitofautiane na wengine, ndicho kinachosisitizwa. Kwa hiyo suala la ubunifu linahitaji utulivu, linahitaji masuala ya ufikiri zaidi ili uweze kutengeneza kitu kizuri kiweze kutofautiana na wengine. Lakini tunaongelea teknolojia. Teknolojia tunaongelea masuala ya mifumo unayotumia katika kurahisisha shughuli zako, tunaongelea vitendea kazi, tunaongelea vifaa. Kwa hiyo hapa inasisitizwa mwanamama uwe mbunifu. Kama ulikuwa unatumia zana za kizamani, sasa ujitahidi utumie zana za kisasa, hata kama ni zile za bei nafuu, ili zikurahisishie katika utendaji wako. Hiyo ndiyo zana ambayo inasimama katika kauli mbiu hii. Ndugu zangu, sasa katika kauli mbiu hii inasisitizwa kabisa tuboreshe mbinu za kuendesha shughuli zetu ziendane na teknolojia yetu, kwa sababu sasa shughuli tunazo, kinachotakiwa ni kuendelea kuzibuni na kuendelea kutafuta mbinu mpya ili shughuli zile ziweze kuendelea zaidi na zaidi, zitoke hapo zilipo. Hivyo basi tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ametuleta pamoja wanawake. Ni ukweli usiopingika. Kabla ya hapo wanawake tulionekana kama vile tumeachana, lakini leo Mheshimiwa Rais yuko juu, basi anajitahidi kila yule mwanamke mwenye sifa anajitahidi kuhakikisha anampa nafasi ili mwanamke huyo aweze kuonyesha performance yake au utendaji wake kwa jamii. Kuhusu swala la mikopo ya 10%, ndugu zangu, serikali inaendelea kuitoa na itaendelea kuitoa kwa kasi. Nitumie fursa hii kuwaomba, pesa serikalini inaendelea kutoka na Mheshimiwa Rais amedhamiria kweli kweli, lakini tunayo changamoto kubwa, lazima tuambiane wanawake wenzangu. Changamoto hii ni ile ya kutokurejesha mikopo kwa wakati. Hii mikopo inapaswa kurejesha, ni mikopo ya bei nafuu inayochukuliwa. Kwa hiyo inapaswa kurejeshwa ili mwingine achukue na watu waendelee kupokezana hicho kijiti. Sasa kuna wanawake wakishakopeshwa anatokomea, harudi tena. Sasa unategemea huyu mwingine atapata vipi pesa ya kuzungusha? Hiyo ni changamoto, lazima tutafakari. Lakini pesa hii kama ingekuwa inarudi inazunguka, leo hatuko katika hali.
Lakini kama serikali haitokata tamaa, itaendelea kufuatilia, lakini pia itaendelea kutoa mikopo kwa wale ambao wako tayari kurejesha mikopo hii. Tunaona kuna mikopo huko inaitwa kausha damu. Sasa mikopo hii ambayo unakopa 100,000 unalipa 180,000, nusu ya nusu, hii ni mikopo kausha damu kwa kweli. Na leo nimesikia watu wanailalamikia kweli. Turudi serikalini, tujipange, tukopeshe, turejeshe ili wote tuweze kupata mikopo hii kwa wakati. Lakini vile vile vikundi hivi mkiviunga vizuri, mkapata taratibu kule halmashauri, mtakuwa na nafasi ya kupewa tenda za kutoa huduma ndogo ndogo pale halmashauri. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitokeze, na serikali ngazi ya mkoa ipo kusimamia jambo hili kuhakikisha linafanyika kwa haki.